Wapi kumalizia full house?
Hakuna mahala tumekwama, hakuna mahala tumekwama. Hata hiyo 75% unasema hiyo ni mafanikio makubwa sana kwenye hizi mechi za Champions League. Ukirudi ukitrack vizuri, sidhani kama kuna timu a day before inaweza kuwa imeshauza 75% ya ticket. Sisi tunafanya vizuri sana, lakini kwa sababu nyie huwa hamuoni mazuri ya klabu ya Yanga, mnachagua engo yenu ya kuzungumza. Safari hii wana Yanga tumeamua tusimame wenyewe, tufikirie jambo letu na inshallah tutakwenda kulifanikisha. Jambo letu kubwa la msingi ni kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya kesho. Jambo letu kubwa la msingi lingine ni kwenda kushinda kesho dhidi ya MC Alger. Leo tunatoka hapa baada ya hii charity tunarudi makao makuu. Leo tunauza tiketi mpaka usiku wa manane. Yaani kama kuna majini pia anataka kuja Benjamin Mkapa, tunayakaribisha Jangwani aje anunue tiketi. Kesho tunayataka uwanjani.
Kama kuna timu nyingine pia nataka nao ije waje.
Nasema hivi, tutauza tiketi kwa watu na majini. Kwa kama kuna jini lipo mahala linataka kununua tiketi mchana, naonaga shida kupita mtaani kutafuta tiketi, aje usiku leo pale Jangwani, hakuna kulala. Tunauza tiketi hadi usiku wa manane leo kuhakikisha tukiamka tu siku ya kesho, basi akili yetu, mawazo yetu yote yawe kwenda kwa mchinja Mwarabu. Kusiwe na mawazo mengine ya wapi nitapata tiketi. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, muda bado upo, siku bado ipo, na sisi tunarudi ofisini leo, ni mchaka mchaka mpaka kuna kucha, alafu tunakwenda kumshona Mwarabu kesho Benjamin Mkapa.
Masaa machache yamebakia kuelekea mchezo. Jana wakati wa mazoezi na pia hata kwenye comments pia watu wengi walikuwa wanauliza bwana Pacome yuko wapi? Pacome yuko wapi? Kwenye mazoezi ya jana hakuonekana. Leo vipi amefanya mazoezi na yuko fit kuelekea mchezo wa kesho?
Pacome yuko wapi? Pacome yuko wapi? Pacome yuko?
Wapi?
Majibu ya maswali yenu mtayapata kesho Benjamin Mkapa. Hizi mechi kubwa zinakwenda kikubwa.
Kwa jana alifichwa.
Nimesema hivi, si mmeuliza Pacome yuko wapi? Majibu ya maswali yenu mtayapata kesho saa 10 Benjamin Mkapa. Inshallah. Ombeni tu hai tufike salama.
Ali, jana baada ya mazoezi ukipita kwenye peji ya klabu ya Young Africans, maswali mengi yanauliza kuhusiana na nyota wenu mpya Jonathan Ikangalombo. Watu wakawa wanauliza utaratibu wake ukoje, huenda kesho akawepo.
Nishajibu jana hilo, si ndio? Nishajibu jana. Ikangalombo hawezi kucheza mechi ya kesho kwa sababu taratibu na kanuni za CAF zinambana yeye kuweza kutumia kwa sababu amecheza tayari mashindano haya akiwa na Vita Club. Kwa hiyo hata kuwepo kwenye mpango kazi wa mechi ya kesho. Tutakuwa tuko naye jukwaani huku tukishangilia. Kesho yeye sio kazi yake. Kazi yake ataanza tarehe 25 inshallah. Na nani wale? Sijui Gopco sijui nani kwenye CRDB pale.
CRDB.
Copco sijui Copco au Copco au ndio watakuja kumuona Rombo man.
Bana leo kocha mkuu wa MC Alger amezungumza kwenye mkutano dhidi ya waandishi wa habari. Miongoni mwa vitu ambavyo ameeleza ni kwamba yeye hana hofu na Benjamin Mkapa, hana hofu na Young Africans, ana experience kubwa, wachezaji wenye ukomavu kwenda kuwavaa. Hii ni kwa asilimia ngapi inazidi kuwaamsha kwamba kwenda kukutana na mchezo mgumu?
Sisi tunajua mchezo wa kesho ni mchezo kama vita ndugu yangu, wala sio mchezo rahisi rahisi.
Ni uadui.
Mchezo wa kesho ni vita kubwa kwelikweli, kwa sababu atakayepoteza mchezo ule kapoteza safari yake ya Champions League. Kwa hiyo anavyosema hana hofu na ana uzoefu wa kutosha. Hizo ni lugha za kitaalam za kujenga saikolojia ya wachezaji wako wawe tayari kwa mchezo. Lakini naamini kama hatakuwa na namba ya simu ya moja kwa moja ya CR Belouizdad, atakuwa hata na grupu la WhatsApp moja wapo ambalo taarifa zetu atakuwa amezipata. Kwa sisi Yanga sio wageni sana Algeria, wanatufahamu. Napokuwa Benjamin Mkapa, Yanga inakuwa timu tofauti kabisa na ambayo umeizoea. Na kesho pia inshallah nyie pia mtaishuhudia Yanga ya tofauti kabisa na ambayo mmeizoea. Moto, nafikiri kocha wetu mmemsikia eh? Kasema utawashwa moto sekunde ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa moto ambao tunakwenda kuuwasha kesho, ndugu zanguni, hamjauona hivi karibuni. Tutakwenda kuintroduce kesho Benjamin Mkapa. Sababu tunajua ni mechi ngumu, lakini lazima tupambane, iwe ni vita, na hiyo vita lazima tuje na gia kubwa kuweza kupata matokeo mazuri. Mimi pia sina hofu yoyote, moyo wangu na amani kabisa kama yeye, na ninaamini mapambano ya kesho wachezaji wangu watakwenda kuibuka washindi baada ya dakika 90 inshallah.
Kikodi yao ni kipi?
Ali, leo mmetoa msaada hapa Chakuama. Mmetoa msaada hapa Chakuama Sinza. Mnaitumia pengine kama silaha kuelekea mchezo wa kesho, na kuzungumza kidogo kuhusu ambacho mmekifanya.
Kwanza nitoe pongezi zangu za dhati kwa tawi hili la Yangtze. Na mimi kama Miongoni mwa watu ambao tulikuwa na mawazo ya kuanzisha tawi la vijana, tunasikia raha baada ya kuona tawi limeanzisha, alafu tukawapa nafasi wajitegemee wenyewe, watengeneze uongozi wao wenyewe. Watu wanaweza kufikiri bado mimi ni kiongozi wa hili tawi. Hapana, mimi nibakia tu kama muasisi, baba wa taifa, baba wa tawi, ndio nafasi yangu nibakia nayo. Lakini wana uongozi wao, wana mwenyekiti wao, sio katibu wao, mweka hazina wao. Kwa hiyo yanayoendelea baada ya kuanzishwa ni akili yao. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa sababu wameonyesha wana creativity mbalimbali za kuweza kusupport klabu yao. Wamechangishana wenyewe, mimi wamenialika tu bana twende kwenye zoezi na nimefika hapa. Na kubwa kwenye zoezi hili kubwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye maombi. Unapokuja kutembelea vituo kama hivi ukasaidia, na wewe kama una lako, una hitaji lako moyoni unalitoa. Kwa mfano kama mimi nimekwenda kwa Sheikh Nuruddin Kishki. Unajua unapowaambia wanayanga unachoweza kufanya ili Yanga ishinde kakifanye, lazima wewe ulead. Kwa mfano mimi nimeamka jana, simu yangu haikupatikana kabisa asubuhi. Uongo kweli? Nilikuwa kwa Sheikh Nuruddin Kishki, nimekwenda na mimi kufanya maombi kwa ajili ya Yanga yangu. Nina vitu vingi vya kuomba, lakini Yanga ilikuwa namba moja kwa sababu ndio mahitaji ambayo tuko nayo kwa siku ya kesho. Kwa na mimi nimefanya dua yangu na vijana wa dua yao, tumekuja kushirikiana kwa pamoja, na ninaamini wana Yanga kwenye matawi tofauti tofauti wana dua zao na wanazifanya, wana movement zao na wanaziendesha. Lengo ni moja, timu ikapata matokeo mazuri. Kwa hiyo tuwapongeze Young Z kwa hatua hii, lakini taarifa nilokuwa nao pia matawi mengi yamefanya charity. Ni vile tumeshindwa kuwatembelea wote, lakini matawi mengi pia yamefanya charity kuhakikisha Yanga inapata matokeo mazuri siku ya kesho.
Kipindi cha nyuma ulikuwa unakuja na kwenye kila mchezo kulikuwa kuna jina lake, unalipa jina la mchezo.
Yeah.
Mchezaji.
Jina la mchezaji. Sasa hivi wanachama na mashabiki wa Yanga kesho waje na kodi gani kuja kwenda kuchukua mchezo wa kesho?
Kesho kodi ni gusa na kuachia tu ndugu yangu. Ni gusa na kuachia, baada ya dakika 90 tunakwenda robo final. Alafu unajua hii gusa achia twende kwao. Hii ina kilele chake hii. Hii ina kilele chake. Yaani kama unavyoona sikukuu ya Sabasaba, 8 8, kuna maadhimisho ya kitaifa ya gusa achia twende kwao. Mpaka leo hatujawaambia huko kwao ni wapi. Huko ambako sisi Yanga tunagusa na kuachia tunataka twende, hatujawaambia bado ni wapi. Ila hiyo siku inakuja. Kwa hiyo kesho ni mwendelezo wa amsha amsha, wa kujiandaa kuelekea kilele cha gusa achia twende kwao. Bado na uzuri CAF wameiondoa CHAN. Kwa hiyo hakipo tena mbali hicho kilele, kinasogea. Kinasogea.
Haijulikani ni kina nani.
Kinasogea.
Kinahusu timu ya ndani ya nje.
Kinasogea. Kilele cha gusa achia twende kwao. Kwa hiyo kesho ni mishono kwa ajili ya Mwarabu, alafu kuna mishono tunaiandaa kwa ajili ya kilele. Hayo maadhimisho ndugu yangu mtastaajabu. Subirini tu, kwenda subra, mtastaajabu ndugu zanguni. Bana, mimi naondoka hapa naelekea ofisini. Ujumbe wangu wa mwisho kwenu ndugu zanguni, Yanga mechi hii tumeipania. Yani najaribu kuongea maneno mazuri ili mnielewe, lakini ukweli wa neno moja la mwisho ni kwamba hii mechi tunaitaka sana. Yaani tunaitaka kweli kweli. Yaani MC Alger angeweza kutafuta chaka lingine la kupitia robo finali, lakini chaka la kutumia Benjamin Mkapa kwenda robo finali linaweza kuwa chaka gumu sana kwake yeye.
Kuna kitu chochote mchezaji mmezungumza na mchezaji, kuna kitu chochote wachezaji wanazungumza?
Tumezungumza na wachezaji wote, na ndio maana tumesema tunayoitafuta kesho sio full house ya shangwe, ni full house ya mauaji. Hatutafuti full house ya kwenda kupata burudani, ni full house ya mauaji. Yaani tutafanya kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia ukifanya, mauaji pale yatokee.
Moja kati ya vitu ambavyo nilisema ni uzoefu watautumia wao pia kuqualify. Na moja ya watu ambao wana uzoefu mle ndani yupo Kipre Junior.
Mazembe pia ana uzoefu. Lakini sasa hivi anakata vitunguu Lubumbashi pale. Kacheza mpaka Club World Cup finali. Kwa hiyo experience jambo moja, lakini current unazungumza nini? Sisi Yanga kwa mfano, haya hatuna uzoefu. Lakini Mungu akijalia tukishinda kesho tunafika nafasi. Afu alizungumza yeye. Ili nahitaji press conference yake hili. Hili jambo linahitaji nafasi yake. Nimezungumza na Afande Mlilo. Nimemuomba leo rasmi. Endapo Yanga tutashinda kesho, tutaongeza point kwenye orodha ya vilabu bora barani Afrika. Tutashika nafasi ya 5. Haijawahi kutokea timu Tanzania, Haijawahi kutokea timu Afrika Mashariki kwenye orodha ya klabu bora barani Afrika ikafika nafasi ya 5. Hawa wafungwa wamerukaruka sana, cheza cheza sana mdako hapa, lakini wameishia nafasi ya 7. Sisi Young Africans misimu miwili chini ya GSM, chini ya Engineer Hersi Said, tunaikaribia nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo nimwambie Afande Mlilo, ikitokea Yanga tumeshinda, basi Jumapili inshallah kila tawi la Yanga, kila mwana Yanga atakuwa anatembea anatakiwa apate askari wawili kulia na kushoto, kwa sababu hawa ni mashabiki wa club namba 5 kwa ubora Afrika. Yaani sisi tunaweza kutumia kama mlima Kilimanjaro kuvutia watalii kuja kuona hiyo club namba 5 kwa ubora Afrika ikoje. Na nikawatumia barua CAF kwenye ile group letu sasa, nikawaambia hamjawahi kusherehekea, hamjawahi kujivunia kama ambavyo Yanga tutajivunia tukifika nafasi ya 5. Kwa hiyo tutawafundisha na Afrika namna gani nafasi ya 5. Unajua nafasi ya 5 ni hesabu za kiganja hichi. 1, 2, 3, 4, 5.
Sio mbali lakini na majirani zenu.
Wako wapi?
Moja.
Sasa shehe unakuja mpaka vidole vya mguu. Ngoma ina change hiyo. Yo, mimi wewe unafikiri mimi nikienda juu anakuja wapi?
Anakuja juu.
Issue ni kufuzu, nimeingia robo finali, mimi nimeongeza pointi na kuna wengine wanafuzu robo finali, pointi zinabadilika hapo shehe wangu. Huo ni mchekecho kwenye chujio. Pumba kule, mchele hapa.
Msipite pale karibu.
Nasema huo ni chujio pale pale napigwa hivi. Kesho Yanga tumeshinda ni chujio kafu anapitisha hivi. Pumba kule, mchele juu. Haya pumba peleka kule, katupe kule.
Jumapili msipite pale karibu na uwanja.
Eh?
Hiyo furaha ya askari wawili huku na huku, msipite karibu.
Yaani furaha ya Jumapili ni kwamba sisi kama inavyolindwa mbuga ya Serengeti, kama inavyolindwa mlima wa Kilimanjaro, ndivyo wana Yanga inabidi tulindwe, kwa sababu kuna watu kutoka Morocco, kutoka Afrika Kusini wanataka kuja kujifunza. Kuna watu kutoka Ulaya wanataka kujua club namba 5. Hiyo ni 5. Yaani juu hapo kuna Al Ahly, sijui kuna Wydad, sijui kuna Usma, sijui na timu gani nyingine hapo. Ndio sisi tumo yani kwenye hilo kapu. Yaani kwa mfano wakiamua CAF, wakiamua waanzishe mashindano ya timu 5 tu. Tumo.
Tumalizie kidogo. Kuna kauli moja kocha wenu Sead Ramovic aliwahi kumwambia kocha wa Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena kipindi wapo kwenye ligi ya Saudi. Alimwambia kwamba wewe unatamba kwa sababu una kikosi bora. Mimi nikipata kikosi kama cha kwako huwezi ukanipita. Pengine kile ambacho alikizungumza kwenye mechi ile ambayo iliwahusisha wao ndio kile ambacho anakionyesha akiwa na Young Africans.
Huwezi kufananisha TS Galaxy na Young Africans. Tunaheshimu sana kazi nzuri ambayo Ramovic aliifanya Galaxy. Lakini quality ya players wa TS Galaxy ndugu yangu ni mbingu na ardhi na quality ya wachezaji wa Yanga. Yanga kuna high profile player, kuna wachezaji wazuri wakubwa kuliko Galaxy. Mbali mno. Wale wachezaji wake wengi alikuwa anawatoa kwenye under 20, anawatumia. Anawanunua wachezaji wale kwa milioni 3, milioni 4, anakuja kuwatumia. Yanga anazungumza milioni 300, milioni 600, players wenye profile kubwa. Kwa hiyo huku yeye mwenyewe Ramovic ana enjoy. Kwa sababu ambacho angemfundisha kijana wa Galaxy akipractice angerudia mara 20, kwa Azizi ni mara moja tu. Kwamba kamata piga akapiga kamba. Kwa hiyo hii faida ya ubora ambao tuko nao. Afu nimemtaja Aziz Ki hapa nimekumbuka. Aziz Ki yuko form sana ndugu yangu. Jana nimemshuhudia mazoezini. Stephane Aziz Ki, Mwenyezi Mungu amjalie, anaweza kwenda kutuamulia mechi. Yuko form vibaya mno Stephane Aziz Ki. Vibaya mno. Anaweza kwenda kuwa sehemu ya watu wakatuamulia mechi. Naamini kabisa. Mzize yupo.
Ofa zake vipi?
Ofa za Mzize sasa hizi sasa kufuzu. Mzize tukienda robo finali hapa ofa yake inabadilika. Bei yake mwanzoni hapa ilikuwa ni 20 billion. Akiingia robo Mzize, sasa Sheikh unazungumza bilioni 30 hapo.
Imechangamka.
Inachangamka kidogo. Alafu Mzize unajua hana mawinga.
Bado mdogo.
Mzize hana mawinga. Sijui yaani wewe unapita Yanga. Yaani hamna sijui Unakuja Yanga, hakuna sasa, unakuja Yanga.
Hamna kuvunja.
Ni mchezaji wetu tumemlea, hakuna maana hamna winga. Si upitie kwanza kule onge naye uje huko. Unayemtaka Mzize njoo mezani kwa sababu Mzize baba yake ni sisi, mama yake ni sisi, na tumemlea yule.
Yaani njoo Yanga reception.
Kwa hiyo tukupigie hesabu kuanzia nepe hizo kwa anavaa mpaka leo ifiki 30 bilioni. Sasa mchezo bwana. Najivunia pia Yanga Afrika. Tuje kesho ndugu zanguni tukamchinje Mwarabu. Tiketi tushapata.
Wamepata. Hao watakaowasaidia.
Hamjambo?
Uko vizuri eh?
Shikamoo imeishia hapa.
Shikamoo imeishia hapa.
Sasa mdomoni ikarudi.
Ai, la mwisho.
Hawa ukikutana nao TikTok hawa akishakuwa ni official lin hayuko vile kabisa.
Sura nyingine.
Hapa anaweza kuwa anaitwa Lina. Ila akishawasha data akawa official lin unamsahau.
Swali la mwisho. Mpaka sasa hivi weekend hii tuna mechi mbili kwa ujumla wa Kitanzania.
Wewe sikiliza, usizunguke, mechi ni moja tu kubwa kesho Benjamin Mkapa.
Timu moja ndio imeruhusiwa.
Sasa unaangalia mechi kama anacheza PlayStation.
Timu moja ndio imeruhusiwa. Timu moja ndio imeruhusiwa kuingiza mashabiki. Zungumza na mashabiki wa Yanga ambao
Hatujaruhusiwa. Yaani useme kama ilikuwa kuna uchaguzi kwamba nyie muende nyie msiende. Ongea, mnapata shida gani?
Zungumza na mashabiki wa Yanga.
Wewe kwanza swali lako umelikosea kosea. Sisi hatujachaguliwa, ni nidhamu yetu, uungwana wetu, ndio maana tunakwenda kukata viingilio kwenda uwanjani. Ukishakuwa ni muhuni huwezi kupata nafasi hiyo, na ndio maana wameitana sehemu. Unajua ni mateknishi, wameitana sehemu. Waangalie huku bakuli lilikuwa linapita. Haya, mwenye 100, 150, 200.
Zungumza
Wajanja wale Wameita pap, afu kesho akifanya tu mmewe, ushaenda wewe msikitini ukiswali hivi, ukiinuka tu una kofia imam, kwanza imamu anavua kofia yake pap, anamkabidhi kijana wake, basi inaanza hivi.
Zungumza na mashabiki wa Yanga.
Ikiwa inapita ile, basi ndio huku bana. Yatapita tu haya, changia hapo tulipe kwanza basi ta ta ta. Halo.
Hoja ya kusema kwamba timu kubwa zote huwa zinapitia madhira umesema.
Madhira gani? Yapi? Timu kubwa ipi? Ipi? Ah, shehe. Shehe. Unafananisha Al Ahly na kikundi cha wauni shehe?
Unasema Sfaxien.
Oh, unafananisha Al Ahly na kikundi cha wauni. Yaani Al Ahly, hebu mtema mate chini ndugu yangu. National Ahly unafananisha na kikundi cha wauni.
Lakini
Kweli?
Wakumbushe mashabiki wa Yanga basi
Mbona wewe unamaliza mjadala? Rekebisha kwanza kwamba Yanga uungwane na busara yetu, tunakwenda uwanjani, sio kama tumechaguliwa. Ni busara yetu ya kuangalia mpira kiungwana.
Basi wakumbushe wakiwa uwanjani, basi ni vizuri kuwa na
Sasa wana Yanga ni watu wastaarabu. Unaelewa? Wana Yanga ni watu wastaarabu, ni watu waungwana na wanafahamu mpira ni burudani. Sisi Mazembe alitufanyia fujo Lubumbashi, lakini Dar es Salaam alipiga ngoma tukacheza naye. Hiyo ndiyo Yanga Afrika. Unaelewa vizuri ndugu wangu? Sasa basi, siku ya kesho nishawaambia wana Yanga, mimi sina mashaka kabisa na full house, patajaa uwanjani. Ila pakishajaa, utakapokaa kwenye kiti chako hakikisha kulia na kushoto unauliza hili swali. Unamwambia jirani yako, gusa, achia, afu unakaa kimya. Asipojibu twende kwao. Ita steward karibu au askari asogee hilo eneo. Kuna mvuta bangi kashafika hapo. Kuna muuni kashafika hapo, aje alindwe. Yaani ukikaa kesho mwana Yanga Benjamin Mkapa, kulia kushoto, baada ya salamu mwambie gusa, achia, afu nyamaza. Asipojibu twende kwao, mgeukie askari juu yako. Kuna kirusi kimekuja hapo. Muda wote anaweza akainuka na kiti. Maana watabiriki wale shehe.
Ni rahisi kuijibu. Kwa nini nashindwa kujibu? Twende kwao, ni rahisi kujibu.
Ngumu sana shehe. Ngumu sana. Yaani huwezi kuambiwa gusa achia afu wewe sio Yanga akasema twende kwao. Wakati unajua uko kwao ndo kwenu. Huwezi ukajibu. Huwezi ukajibu hiyo ndugu yangu. Huwezi ukajibu. Yaani wewe sio Yanga uambiwe gusa achia afu useme twende kwao wakati ndo kwenu. Yaani ukaribishe nyuki kwenu. Ah, kaka. Unakumbuka kisa cha Popobawa? Kipindi kile? Unakumbuka Popobawa? Eti ndio ulale mlango wazi. Yaani Popobawa anapita wewe umeacha madirisha wazi na kila kitu. Hiyo gusa achia ni kodi ya mbali kaka. Ni mwana Yanga pekee anaweza kujibu kwa sauti kama twende kwao. Huyu mvuta bangi hawezi akajibu hiyo. Wauni hawa hawezi wakajibu. Gusa achia hawezi wakamalizia twende kwao. Hawawezi.
Sasa Ali wewe mtu muungwana.
Nitumie fursa hii kuwaambia wana Yanga njooni tushabikie kistaarabu. Na kama mtu unajua sio mstaarabu, jiandae na vumbi la Mwembe Yanga. Tafadhali. Watu waungwana wote karibuni Benjamin Mkapa tuje tupate burudani. Kama wewe sio muungwana, hujui football inataka raha, jiandae kula vumbi Mwembe Yanga. Tutakutana na wauni wenzio pale, mpitishiwe bakuli. Mwenye 100, 150, 200, deni bado, deni bado. Na kafu jua hawana masimsalie mtume ndugu zangu. Kafu hela yao wanaidai. Alafu unajua watu hawa.
Sema nitaongea kesho wewe. Kwa sababu mimi si mtu wa kafu. Mimi mimi si mtu wa kafu.
Kwenye grupu kwa mwenyewe
Kafu haikupiga fine. Maana yake ile hela wanakukata kwenye hela zao wanazokupa wewe kama qualify kwa robo finali, wanapunguza. Sasa ndio wewe ujiulize kaka, yani ndio ujue kwamba ukuta wa Bunju unataka uendelee kusimamishwa, sasa wamezunguka. Kwa sababu kafu ukipigwa faini sio kwamba wana account number eti kwamba umeshapata hela uwe tu au lipa namba. Huo ndio mchongo mchongoma. Mimi ni mtu wa kafu naelewa. Huo ni mchongo mchongoma. Asiye nacho baki nacho tuishi. Ndio huo. Mpe Muluke 100 unayo weka hapo, 150 weka hapo. Watu wakafurahi. Mimi ni mtu wa kafu. Anaibisha atoke mbele. Waambie account number ya kutuma ni ipi?
Ya kafu hiyo.
Waambie kama kuna account number kafu wameitoa ukishapata ipi? Wache kudanganya. Sisi watu wa kafu tunakaa kimya kwa sababu tunaona wameamua kupiga watu wao na acha wafu wauane, wewe unawaacha tu. Umeelewa? Yaani wewe yani leo huyu
Yaani kwamba ukishakusanya sasa
unapeleka wapi?
Si wanasema na kafu.
Wapi she? Ipi?
Watalipa kwa dola.
Ipi? Ipi ndugu yangu? Enyi waandishi, kwani hamfanyi research siku hizi? Watu wanatapeliwa mchana, wenyewe mmekaa kimya.
Lakini Ali Ahmed alisema kwamba mashabiki ndio wameomba walipe ile faini.
Kwani uwanja waliomba nani? Mbona hesabu hazikutoka? Mpaka leo kuta inasimama. Jamani, waungwana kesho kwa Mkapa, Jumapili wakale vumbi wauni wenzao pale.
Sawa.
Mwembe Yanga. Alafu jina Mwembe Yanga pia zuri hili. La tuhusu hili.
Amesema ni baya sana kulitamka.
Ni Mwembe Yanga. Kwa pale.
Alisema ni baya sana kutamka lile.
Mwembe Yanga. Kwa hiyo tukishinda kesho tutaangalia, tukachukua viti vya mbele vyote vile. Sasa uwanja wetu ule. Si eneo letu ile. Tukakaa viti vya mbele wote pale Yanga tukaangalia pale burudani. Fresh. Si kwetu.
Bwana tukutane kesho.
Mwezi. Tuondoke ndugu yangu.
Tuondoke.
Diego na wewe.